Now, staying with these stories, in Uasin Gishu County, a father cannot bear the loss of his son, the family's only hope for a better future. Philip Sawe sacrificed his all to pay for his son's education. And the Garissa terror attack not only claimed a young man's life, but also a whole family's aspirations.
In his initial plans, Mzee Sawe wanted to see his compound filled with family and friends during his son's graduation party. But as fate would have it, the gathering at his home in Kapkong village is for another reason altogether, to prepare for that son's burial.
Risasi ilipita hapa na ikatokea huku na akapigwa tena kwa hii throat hapa hivi.
Relatives break down in tears to news too heavy to bear. It's a bigger loss for his father. He doesn't have much, but the little he has was almost entirely invested in his son's education, in the hope that 4 years later, the family would reap the fruits.
Ilikuwa na baskeli yangu hapa, kila mtu anajua vile nilikuwa mimi nazunguka kutafuta hata chakula ya kukula, mahindi hakuna. Hata mimi naenda naye kibarua, mawe ilikuwa mimi nimesha nikichimba mawe mimi nauza kidogo kidogo. Sasa ilikuwa nategemea hiyo kijana,
Amemaliza shule, ilikuwa ameenda university, mimi nafikiri tasaidia ngine. Ilikuwa iko ngine kidogo ameingia form 1, ilikuwa mimi nafikiri tasaidia yeye. Sasa hakuna kitu ya kulipia tena.
Friends and relatives condone with the family as they hold on to memories, their constant reminder of shattered dreams.
na ilikuwa amenieleza nikipata pesa ile ya kwanza hii atasomesha dada yake. Sasa hiyo ilipika tu siku hiyo, hata bado mimi nasikia uchungu sababu hakuna mwenye tasaidia tena hii ingine hii kidogo hii, na hiyo ingine alimaliza juzi.
Every so often, his mother goes into a trance, lost in thought. Her 21-year-old son was to visit next month. Neighbors gather to help in planning for a burial for a loss of one who went too soon. Mercy Kandie, KTN, Kapkong Village, Uasin Gishu County.